Ni haya mambo yanayotokea kwenye mitandao, ambao watu kwa nia yao ovyo wanaamua kutumia mitandao vibaya, aidha kwa kueleza takwimu ambazo si sahihi kuhusu Corona au kutumia mitandao vibaya kufanya makosa mengine ya jinai. Kwa hiyo nilikuwa nasisitiza kwamba inapotokea mtu amefanya tukio la namna hiyo, ni lazima tumshughulikie kwa nguvu zote, kwa sababu hakuna kitu kibaya kama uvumi. Na uvumi ndio unaleta hofu. Na hofu ikishamwingia binadamu tayari akishakuwa na hofu kwenye kichwa chake, brain isipofanya kazi yake vizuri, tayari hata tiba akipata hawezi kupona. Kwa hiyo nimesema kwamba watu wa mitandao ni sumu sana, wala ambao wanatumia mitandao vibaya. Kwa hiyo maelekezo kwa makamanda hawa ni kuhakikisha kwamba akijitokeza mtu mmoja au kikundi cha watu wakafanya hayo wanayofanya kwa ajili ya kutaka kuletea Watanzania hofu, tuwashughulikie vizuri sana kwa mujibu wa sheria.